Mtu mmoja aliwahi kusema, "Every time I look back, I realize that the time when I thought I was being rejected from something good, I was actually being directly to something better." Akimaanisha kwamba kila wakati ninapokataliwa na nikakosa kitu kizuri, kumbe ndo ilikuwa njia ya kunipeleka kupata kitu kikubwa zaidi kwenye maisha yangu. Unaweza ukapitia rejection kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahusiano na hata siasa pia. Na mara nyingi tukikosa tunachokitaka huwa tunapitia maumivu makali sana. Hata mimi. Kwa nini? Huwa tunaamini ndio ilikuwa njia yetu ya kufanikiwa. Kuna mambo muhimu unatakiwa kuyafahamu kuhusu kukataliwa. Kwa nini unakataliwa? Jambo la kwanza, kuna watu au kitu Mungu amekuepusha nacho. Hata kama angekwambia sasa hivi, kutokana na uhitaji wako ulivyokuwa mkubwa, usingemwelewa. Njia rahisi anafanya watu wakukatae ili usikose kile kikubwa alichokuandalia. Ni sawa na kusema wanaokukataa wametumwa na Mungu wafanye hivyo bila ya wao kujua, ila baadaye utaelewa kuwa kuna balaa na majuto wamekuepusha nayo. Jambo la pili, kuna watu wanakukataa kwa sababu hawajui ulichonacho, hawajui ulichokibeba. Yaani ni kama dhahabu, dhahabu iliyotupwa kwenye zizi la ng'ombe. Ng'ombe hajui thamani ya dhahabu. Ukikataliwa na bosi wako ukaambiwa hauna thamani, usikubali kuingia moyoni, kwa maana hajaijua thamani yako. Na siku zote usiruhusu watu ambao hawajaijua thamani yako kukufanya ujione huna thamani. Jambo la tatu na la mwisho, kuna watu wanakukataa ikiwa wanakusaidia kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Mara nyingi miemko inaongoza maamuzi ya watu wengi, lakini pale tunapokataliwa unaanza kuwaza, na ndipo unapoweza kufanya maamuzi sahihi kwa habari ya maisha yako. Kwa vyovyote vile na kwa namna yoyote ile, waliokukataa na wanaokukataa watashangaa siku utakapobarikiwa kama hautazimia moyo. Naitwa Abby Peter. Tafakari, chukua hatua. Mungu wangu akubariki sana. Amen.